Na mtazamaji wa Lokomatv, mbele yako nipo na vijana ambao ni madensa kwa sasa hivi, na maana ushakutana nao sana kwenye Instagram huko mitandao ya kijamii. Wanatokea kwenye kundi ambalo analiongoza Chino Kid. Bwana kijana, mambo vipi?
Kama
Zuka. Wewe wakuitwa nani? Nasikia sijui noma noma.
noma.
Dogo Noma.
Noma.
Na wewe unaitwa nani?
Moshkidi.
Mush?
Moshkidi.
Moshkidi.
Yeah.
Wewe Mchaga. Sawa. Kwa mtu akiwaangalia anaona ni vijana wadogo sana, lakini mnajitahidi kwenye kipaji chenu na mmepata nafasi mkiwa wadogo kuonesha kipaji chenu ambacho mnacho. Huenda mtu akawa anajiuliza, mnasoma? Na kama mnasoma mbona mna manywele, mna matatu na vitu kama hivyo? Au ikoje nyinyi elimu yenu? Tuanzie hapa kwa Dogo Noma.
Kwa kuwa ni umeona sisi ipo hivi. Kwangu mimi nikisemea kwa mimi kuliko niseme na huyu sijui ile
Tuanze, ndio maana nimesema tuanze na wewe Dogo Noma.
kwangu mimi mwenyewe mimi nilikuwa nasoma shule. So nilikuwa nasoma nilishia form 2. So nikaona Sikonga mbona kama sielewi. So yani mimi nikaona kwa kutumia kipaji changu naweza nikafika sehemu fulani. So sikukata tamaa, kuongeza juhudi na nikaona vitu vinaenda fresh. Mpaka sasa hivi nakuta nipo hapa, maisha yanaenda vizuri.
Una miaka mingapi?
23 sasa hivi.
23.
23.
Chino ulikutana naye vipi?
Brother, kitambo sana, muda sana, yani muda ninapozungumzia muda ni muda kweli. Ushaona? Kwa sababu ana kwa hata yeye anajulikana, mimi bado mdogo sana. Yani kanitoa bado nipo hivi mdogo sana. Mpaka nimekuwa hapa kweli namshukuru sana brother yangu Chino. Na pia atusupport vizuri. Tunaenda mjini. Naamini.
Na wewe vipi kuhusiana na mambo ya elimu, upo darasa la ngapi?
Mi brother, mimi useme tu mimi nimeishia form 2.
Form 2 kama mwenzako. Kwa nini form 2 mkifika form 2 ndo mnaishia hapo?
Yeah, mwaka huu. Nakutana na vitu vingi, alafu form 2 ndo ule muda wa kuchangamka kiakili.
Kitu gani ambacho ulikutana nacho kikakufanya usiendelee na shule? Maana yake Noma ameniambia alikuwa haelewi, akaona bora apambane kwenye kipaji chake.
Brother, mimi nilikuwa sielewi na mimi nilikuwa siendi shule kisa dance. Kaamua tu niache shule nipambane na maisha yangu na kipaji changu. Nilikuwa naamini katika ndoto zangu.
Unakaa nyumbani au unaishi wapi?
Nilikuwa nakaa nyumbani Moshi. Ndio Chino nikakutana naye, akanichukua nikaja huku.
Kwa hiyo Chino yeye amekutoa Moshi kwa kupitia kipaji chako.
Yeah. Ndio.
Na wazazi ilikuwaje nyumbani baada ya wewe kuacha shule kuanza kupambana na kipaji cha kudansi?
Kwa mimi nakumbuka naacha shule, nilipigwa. Nilikuwa naletwa mgongoni, lakini wakaja wenyewe kuelewa. Kwamba dogo hataki shule, anataka kufanya kitu hiki, wakaniruhusu. Sawa, sasa kwa naona kama mtaani, nilikuwa na yaani nimeacha shule mwaka huu mwezi wa 4. Nikakaa miezi miwili nyumbani. Ndio Chino akanichukua.
Sawa, Dogo Noma, nyinyi show zenu mnapiga kwenye maklabu haya, sehemu za starehe. Hampati usumbufu pale kwa mabodyguard mkitaka kuingia mnaambiwa labda nyinyi ni bado wadogo?
Mimi na bodi. Namiliki bodi, sio ni. Sema bado naye.
Kwa hiyo hamsumbuliwi kwamba nyinyi kuonekana ni wadogo na vitu kama hivyo?
Kwa kweli siwezi nikasumbuliwa kwa kuwa japo yani naelewa. Naelewa kuna changamoto nyingi pale unapofika kwenye stage, kuna watu hivi, mwingine atakufanya hivi, fanya hivi, mradi tu aone bwana mtu wangu kafika bwana. Kwa sababu mimi kifano mimi nikiandaa show, kifano kama mimi show yangu mimi kama mimi naweza mimi bila milioni 1 naweza kusichukua milioni 1.
Bila wewe kama wewe Dogo Noma.
Mimi kama mimi nataka nikapige show sehemu bila milioni 1, tena naweza kazidi, kwa sababu yani nakupo yani sipo peke yangu, au kitu ninachokifanya wewe mwenyewe ushangae.
Sawa, wewe malengo yako ni kuja kuwa nani hapo baadaye labda?
Hapo baadaye kwa kweli bado natamani kuendelea kuwa na brother. Mimi natamani tutafika mbali, yani siwezi nikasema eti sasa hivi naweza nikawa naenda kitu bado wakati bado najitafuta. Kwa lazima mpaka nijipate hapo nikasema sasa hivi nataka nianze kuiga kwa kama mtu fulani na iwe kweli, kwa sababu bado sasa hivi sijajipata. Kwa hiyo ninapojipata vitu vyote vinakuja. Nenda sawa.
Sawa, kwa kumalizia tu, nilikuwa nataka kujua hili. Maisha yenu nyinyi hasa, hela Kuishi nani mnamtegemea? Chino, management au ikoje?
Kama nilivyosema ni brother. Kwa sisi tunamtegemea brother yetu na yeye ndo anaotupa mwongozo wote. Kwa sababu nikasema eti management yao hivi hamna kwa hivyo bado tunamtegemea brother.
Sawa. Hamuoni kwamba itakuja kuwaletea shida baadaye, mtakuwa na ustaa labda watu maarufu lakini hamna elimu?
Hamna kusoma kupo. Ipo. Haiwezi kasumbua.
Wewe unasema?
Yaani tukishajipata lazima tuende tukasome. Lazima tujue ngeli nini, Kispanyola.
Sawa sawa, kwa kumalizia, na imani kazi zenu mnakutana na watoto wa kike sana, na imani watoto wa kike bwana kwenye kitu kizuri hawafichagi hisia zao. Vipi, wewe upo kwenye mahusiano? Wewe upo kwenye mahusiano? Hauna mahusiano? Na lakini
Lakini kuna videmdem baadhi.
yaani unamaanisha nini kuna videmdem bado
Yaani kuna vile vinavyokutongoza, yani unavijua vile.
vinakutongoza wewe mademu?
Mimi nishakataa.
Moja ya clip ambayo imetrend sana, Chino akionekana shabiki wa kike akimkumbatia kiuno nini na vitu kama hivyo. Nilikuwa nataka kujua nyinyi mnapata usumbufu sana kutoka kwa wanawake kuwatongoza, kuwataka kuona kwenye mahusiano?
Hamna.
Sema ukweli.
Hapana. Kidogo ina ukawepesi fulani hivi. Hamna ushida ule sana wa kwanza nini sijui nini hamna.
Sawa, kwa cha kumalizia Watanzania ambao wanawaangalia.
Kweli kama leo tulivyokuja leo tupo wengi kuja kwenye kasi yetu hivi ya shisha. Pia naona leo vijana leo wapo wengi sana leo. Wito umeitika.
Au sio?
Unajua